Ndugu zangu wa Geita mpo? Chacha uko wapi mwanangu Chacha? Aha. Hasa hawa wamejitutumua hapa, mimi ni Msukuma mwenzao. Nimejenga Katoro kule, si ndio? Na nyumba kimaliza hapa muda wangu Katoro. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Mstaafu Doto Biteko, Mheshimiwa Mudrik Soraga, Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale wa Zanzibar, Mwenyekiti wajumbe na viongozi wa Taasisi ya Mwanamke Initiative Foundation upo nasi, Mkurugenzi Mtendaji wa Waba Group, Mwenyekiti wa Photograph Tanzania Kizimkazi Exhibition 2026, watendaji wa serikali na sekta binafsi. Nimeona kuna naibu waziri wangu nishati yuko hapa na sisi, ndugu wapiga picha na vijana wabunifu, ndugu zangu wachimbaji wa madini, wafanyabiashara na wote mliokuja kututia nguvu hapa, vikundi vya sanaa kiwepo Taarab Mwanana ya zamani, ndugu zangu wanahabari, wageni waalikwa wenzangu, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Baada ya shukrani nyingi kwa Mungu, nishukuru Taasisi ya Mwanamke Initiative Foundation na washirika wake kwa kuandaa maonyesho haya, lakini nashukuru kwa kunialika niwe mgeni rasmi katika shughuli hii. Nashukuru sana. Aidha, nawapongeza sana vijana ambao kazi zao zimechaguliwa kuoneshwa na kuuzwa katika mnada tuliofanya leo. Kupitia kazi hizo nimeona vipaji, kwa kweli vipaji. Kila picha zikiwekwa nilikuwa naangalia huyu alikaa engo gani akaipata hii. Kama yule nilikuwa namuuliza ulimpataje dolphin, na nilizama chini, kampiga picha nikiwa chini ya bahari. Kwa vijana wamejituma, wamefanya ubunifu. Picha zile zingepigwa na wazungu zingekuwa picha za maana sana, lakini leo katika ukumbi huu tumeonyesha kwamba hata watoto wetu wanaweza wakapiga picha nzuri na zikawa za maana sana. Kwa hiyo tunashukuru vijana, tumeona vipaji na ubunifu mkubwa mlionao katika sanaa ya upigaji picha. Picha hizi zimenifurahisha sana kwa kweli, kwa sababu zinatangaza mandhari za Zanzibar sehemu mbalimbali katika nyanja za utalii, utamaduni, mila na desturi zetu. Memwona dadangu Kizimkazi hapa yuko baharini analima mwani. Ile ni picha nzuri sana ya kazi ya mwanamke wa Coast huko kwetu. Kwa hiyo mmejitahidi sana. Lakini niseme pia nchi yetu imeendelea kukua kiutalii, na kwa Zanzibar pekee takwimu zinaonyesha kwamba mpaka mwaka jana tulikuwa karibu na watalii milioni 1 Zanzibar peke yake, ukilinganisha na 700,000 na kwa mwaka uliopita wa 2024. Kuna ongezeko la asilimia 24.5 kwa mwaka. Hii ni hatua kubwa sana. Sasa ongezeko hili lisiishie kwenye takwimu tu, lakini litupe pia wajibu wa kuongeza thamani ya mnyororo wa shughuli za utalii, hii ikiwa mojawapo. Exhibition hii ingefanywa eneo kwenye utalii na picha ziwekwe zile zote, zingeleta fedha nyingi sana. Kwa hiyo tusiishie kwenye mnada huu. Vijana, endeleeni kupiga picha nzuri, tuwajengee mazingira, pate kuonesha picha zenu na watalii na watu wanaotoka nje wanunue picha zetu. Na hii ni ile alosema Victor, tunatangaza nchi yetu, lakini tunatangaza kazi zenu. Napongeza sana kwa kuonesha weledi na ubunifu katika upigaji wa picha, hongereni sana. Katika hilo la vijana, jana nilipofika Zanzibar nilikwenda Forodhani kuwatembelea wale wanaoruka baharini na mabango, na wenyewe wale wamefanya ubunifu mkubwa sana, mkubwa sana, na wanaiuza nchi yetu katika engo tofauti tofauti. Kila linalotokea nchini wale wanabeba bango na wanarusha, wanazama nalo baharini. Ule nao ni ubunifu mkubwa. Kwa na wenyewe nimewapa moyo na kuwapa nguvu, kuwasapoti ili waendelee na shughuli zao zile. Ukienda Ulaya leo ukisema makachu, Watalii waliofika Zanzibar wanajua makachu ni Forodhani Zanzibar. Kwa na wenyewe wamejitangaza pamoja na kuitangaza nchi na wao wenyewe. Na kupongezeni kwa kuitumia TEHAMA vizuri, kwa sababu picha zile zilizopigwa lazima kamera zake sio hizi tulizozizoea, ni kamera kubwa na nzuri ambazo zinaweza kuchukua picha ndani ya bahari. Mmeitumia TEHAMA vizuri, endeleeni kuitumia TEHAMA vizuri na msitumie kama wale wengine wanaovunja mila na desturi zetu. Nyinyi tumieni TEHAMA kwa manufaa kama haya ambayo tumeona leo. Lakini nataka niwaambie vijana kwamba, na mmesikia hapa, ndani ya Tanzania yetu hii asilimia kubwa ya watu ni vijana, zaidi ya asilimia 50 ni vijana. Sasa vijana wetu waliofanya kazi hii ni kati ya vijana 200, zaidi ya 200 kwa pamoja ambao wamefanya kazi hii, lakini walioteuliwa leo ni 15 na picha 10 ndizo ambazo tumeonyeshwa hapa na tumezinunua. Niwaambie kwamba mmeibua jambo kubwa. Mmeibua jambo kubwa ambalo kabla tulikuwa tunajua wapiga picha wachache tu hapa ndio maarufu, na picha zao zikiwekwa hapo unajua hii imepigwa na Javed Jaffrey, hii imepigwa na nani, imepigwa na nani. Lakini naona sasa vijana na nyinyi mnaingia kwenye mkumbo huo. Niwatie moyo, endeleeni. Kazi mliotuonesha leo itakuwa na mchango mkubwa katika ustawi wa maisha yenu, lakini pale pia wale wanaowategemea, mtakao waajiri, lakini na taifa kwa ujumla. Kamera hizi mnazozitumia katika upigaji wa picha ni nyenzo muhimu katika uzalishaji na ustawi wa maisha yenu. Endeleeni, zitunzeni, endeleeni kwenye field hiyo. Niwaambie, ubunifu peke yake hautoshi, jifunzeni zaidi na zaidi. Kama sasa hivi mmebuni tu, hebu nikapige dolphin chini ya bahari, nenda kajifunze makubwa zaidi. Wale wanaofanya vizuri kule nje hawana tofauti na sisi, ni kujifunza zaidi. Kajifunzeni, mtakuwa wapiga picha maarufu sana duniani, na picha hizi zingeuzwa kwenye mnada mkubwa, majina yenu yangekwenda mbali sana. Kwa endeleeni, jifunzeni. Vile vile ni muhimu mkatambua kwa kipaji, kama nilivyosema, kipaji pekee hakitoshi, muendelee kujifunza. Na katika hilo serikali itaendelea kuwaandalia mazingira ya kisera, ya kisheria na wezeshi. Mabenki yako hapa, taasisi za fedha ziko hapa, tutawawezesha kufanya makubwa zaidi ya haya ambayo mmeyafanya leo. Victor alizungumzia umuhimu wa picha, umuhimu wa picha, kwamba picha ina nguvu kubwa katika kukuza na kutangaza simulizi ya utamaduni, sanaa, utalii na mambo mengi ya maeneo yetu au nchi yetu. Lakini vile vile si Waswahili tunasema chema chajiuza. Sasa hapa chema chajiuza inakwenda kwenye mambo mawili. Ya kwanza, wema wenyewe wapiga picha wetu walivyo wazuri, picha zao zimejiuza vizuri hapa. Lakini chema chengine chajiuza, mkipiga picha kama hizi za nchi yetu, mkiziuza na kuziuza, mtakuwa mnauza nchi yenu, mnauza Zanzibar, mnauza Tanzania, na watu wa nje watajua wema uzuri tulio nao ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo hii ni field pekee, endeleeni. Wale wanazungumza professionalism, kuna wachumi, sasa mimi profession yangu mchumi, mwingine mimi dokta, mwingine sema na mimi mpiga picha mashuhuri. Na kama ule picha yake iliyoleta 1.8 billion hapa, oho. Ni mambo mazuri. Sasa napoelekea kuhitimisha, ni washukuru jamani. Na washukuru sana kwa mshikamano tulioonesha hapa. Ndugu zangu wa Geita, mpo? Chacha uko wapi mwanangu Chacha? Aha. Hasa hawa wamejitutumua hapa, mimi ni Msukuma mwenzao. Nimejenga Katoro kule, si ndio? Na nyumba kimaliza hapa muda wangu Katoro. Na nyumba yangu Chacha na mkuu wa mkoa na wengine waliisimamia. Kwa hiyo nawashukuru sana. Nawashukuru, mimi ni Msukuma mwenzao, kitoka hapa Zanzibar nimechoka Usukumani, nimechoka kwengine hivyo. Kwa hiyo ndio maana leo mbele ya mama hapa wamejitutumua, nawashukuru sana. Bina nakushukuru sana na wachimbaji wenzio na wote wa sekta ya madini nawashukuru sana.
Wote mliochangia tunawashukuru sana sana sana. Mdogo wangu Angelinda, thank you very much. Na sekta yako nawashukuru sana. Kwa kweli mmetunga mkono sana sana sana. Nilikuwa nanong'ona na Mifu hapa. Naambia ningekacha kuja simngelia nyi leo. Wanu wanaambia tungelia sana mama. Lakini akanitambia akasema sasa Mifu Foundation ina fedha kuliko Samia Foundation. Nikamwambia iko siku na mimi nitafanya ya kwangu, nitapata fedha kama za kwako. Jamani, tunawashukuru. Muda umekwenda, matumbo yanadai. Nilikuwa naambia Kisu tuachie tule kwanza, sasa tumalize tumalize. Sasa nimemaliza haraka haraka ili tupate kula. Karibuni sana. Karibuni Kizimkazi. Tumeanza leo ufunguzi nani shughuli za festival. Kwa shughuli za leo, leo ilikuwa ni MIF Day. Wameanza kongamano, wameenda na shughuli zote na wanamaliza sasa hivi. Kesho tutaendelea na ufunguzi wa miradi ndani ya kijiji hiki na vijiji jirani. Lakini kesho kutwa ndio siku yenyewe 13 tutaendelea tena na miradi. 14 ndio siku tunahitimisha. Jamani, karibuni. Msiondoke, tuwe na sisi. Muwe na sisi katika vuguvugu hili la festival mpaka tumalize. Karibuni sana. Karibuni sana. Kwa wale wanaotaka kuwekeza, nafasi zipo. Njoni tu tuonane, nafasi za kuwekeza zipo. Karibuni.